Hii ni Uhondo Michezoni Updates ndani ya Uhondo Online TV. Siku ya jana Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Yako matukio mengi zaidi ambayo yalitokea ndani ya mchezo huo. Fiston Kalala Mayele akifanikiwa kufunga hat-trick yake ya kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Singida Big Stars. Katika mabao hayo matatu liko moja ya bao ambalo lilitengenezwa vyema na Faisal Salum kwa pasi yake murua kabisa. Lakini kabla ya bao hilo pia Faisal Salum alitumika kama chujio, kwa maana katika mchezo wa jana mipira mingi ilikuwa inapita kwake na kuiweka sawa na kutengeneza katika mazingira mengine. Moja ya ambalo limekuwa gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni ile pasi aliyopiga pasi na kuangalia, no look pass, akimpasia Joyce Lomalisa Mutambala. Haji Sunday Manara ameweza kuweka chapisho katika ukurasa wake wa Instagram akiweka pasi hiyo na kuisindikiza kwa maneno, maisha bana, Maguire yupo Qatar, Faisal Salum anaomba Mungu bongo, alafu huyu Muunguja anapenda sifa nyie, kilichomfanya aangalie upande mwingine nini? Basi hapo anajiona Zidane mwenyewe, kumbe mlauroji wa Forodhani. Haji Sunday Manara ameweza kuandika hivyo katika siku ya jana. Faisal Salum akicheza kama namba 10 katika mfumo wa 4-2-3-1 katika viungo chini akicheza Khalid Aucho na Yannick Bangala. Kwa muda mrefu pia Yanga wamemisi viungo hao kucheza wakiwa pamoja. Ikumbukwe Yannick Bangala ametumika zaidi kama beki kutoka msimu uliopita na hata msimu huu akicheza na Dickson Job, akicheza na Ibrahim Bacca kwenye kati tofauti. Lakini jana kocha Nabi alimweka Yannick Bangala na Khalid Aucho katika eneo la katikati, kitu ambacho kiliwapa wakati mgumu Bruno Gomez na Said Hamisi Ndemla kuwakabili katika eneo hilo na kutengeneza hatari nyingi zaidi kwa Faisal Salum ambaye jana alikuwa anaamba kushoto, kulia na katika eneo la katikati. Ukitazama mazingira ya bao la kwanza kabla ya mpira kumfikia Jezidu Kapel Moloko, yeye ndiye ambaye alitengeneza mpango ule na kuupiga mpira pembeni. Bao la pili ambalo anafunga Fiston Kalala Mayele, movement nzuri kabisa ikianzia kutokea chini ikafika katikati na kumfikia yeye na kumpasia Fiston Kalala Mayele. Mbali na pasi ambayo Feitoto ameipiga hiyo na kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuonekana imevutia zaidi, lakini bado ubora wake kwa jana akicheza kama namba 10 ulikuwa ni mkubwa zaidi na alikuwa kwenye kiwango bora sana na aliwasumbua vyema. Na Fiston Kalala Mayele sasa anafikisha idadi ya mabao 6, alikuwa na mabao 3 na ilikuwa tayari imeanza kutazamika kwamba zile mbio kama zinaanza kumweka mbali. Wakati huo Sabilo akiwa na mabao 7, Idris Mbombo mabao 6, Lusajo Lilian mabao 6, Moses Phiri mabao 6. Ikaonekana Fiston Kalala Mayele wakati huo ana mabao 3 kama mbio zimeanza kumweka mbali. Lakini jana baada ya kufunga mabao hayo matatu anarejea sasa naye kwenye hizo mbio na ikiwa ni pungufu bao 1. Na ikumbukwe Yanga wana pungufu ya michezo kutoka kwa timu zingine ambazo wanakimbizana nazo katika ligi kuu soka Tanzania bara. Bado Mayele ameamka na safari ya kuelekea, tusubiri na kuona, lakini tayari sasa ameshawashtua wenzake kwamba jamani, na mimi nipo. Kama mlikuwa tayari mmeanza kunitoa kwenye hesabu mnaweza mkanizingatia. Na jana Sabilo alikuwa na nafasi ya kuandika bao lake la 8 akakosa mkwaju wa penalty, lakini alifanikiwa kutengeneza moja ya bao bora sana akimtengenezea Tariq Saif na kufunga kufanya Mbeya City kurejea mchezoni, na baadaye wakaja kurudisha bao na matokeo kuwa ni 2-2 katika mchezo wao huo wa jana. Fiston Kalala Mayele sasa ana nafasi ya kurejea katika kukimbizana kule ambako kulikuwa kunako msimu uliopita. Ikumbuka msimu uliopita Fiston Kalala Mayele alikimbizana vyema na Lilian Lusajo na George Mpole, lakini Lusajo mbio zikaja kuishia njiani. Fiston Kalala Mayele akabaki na George Mpole ambaye msimu huu inaonekana kama hayupo katika kile kiwango watu ambacho walikuwa wanakitarajia mpaka hivi sasa, akiwa amefunga mabao mawili. Nini ambacho kina nafasi ya kujiri kunako ufungaji bora msimu huu? Ni wakati wa kusubiri na kuona. Mbio sasa ziko on. Idris Mbombo mabao 6, Moses Phiri mabao 6, Mayele mabao 6, Lilian Lusajo mabao 6, wakati huo Sabilo akiwa ndio kinara mwenye mabao 7 kibindoni, na si tu mabao 7 bali mpaka kwenye uchangiaji wa mabao yeye ndio kinara. Hii ni Uhondo Online TV.